Kutoka Kilifi tuelekee kaunti ya Busia ambayo imeendelea kushuhudia uhaba mkubwa wa maji kutokana na viwango vya chini vya maji katika mito iliyoko katika kaunti hiyo. Tatizo hili sasa likiwalazimu wakazi kuvuka mpaka kwenda nchi jirani ya Uganda kutafuta bidhaa hii. Jane Cherotich anatupa taswira kamili ya hali hii katika kaunti hiyo ya mpakani.
Huu ni mto Nzoia, mto mkubwa zaidi katika eneo bunge la Budalangi. Hasara na faida za mto huu kwa wakazi ni dhahiri. Mgurumo wa mto huu haupo tena na mifugo sasa wanataabika kupata maji na lishe. Hata hivyo, sifa za mto huu hujitokeza zaidi wakati wa mafuriko kutokana na hasara na maafa. Kwa sasa, kiwango cha maji katika mto huu ni cha chini mno. Hii si hali ya kawaida hapa.
Tuko na wasiwasi ya kwamba vile wanalima na vile mvua inakuja na maji ambayo hutusumbua zaidi, nimesema ni ya mto, na pia maji ambayo yanatiririka kutoka kwa milima ambayo mnaona ambayo imetuzingira. Haya maji yatakuja kupitia hapa na hapa kumeziba. Hiyo ni sababu kuu kwamba haya maji yatapita yakisambaa kwa mashamba za watu.
Katika nyanda za juu vijijini, maji kupatikana ni balaa. Wanaotegemea visima wanahangaika kwani aidha vimekauka, kuharibika au vina viwango cha chini sana cha maji.
Challenge ambayo iko, watu wakiwa wamehama, wakirudi wanakuta kila kitu kimepotea. Kitu ya pili, kuna kiwa maji kabla haijafurika, kuna imefurika kidogo haijahamisha watu. Kuna umbu ambao wako nao na malaria. Kuna maji machafu ambao watu waweza kupata diarrhea ambao ni korala.
Katika wiki chache zijazo, Budalangi sawa na ilivyo katika sehemu zingine za magharibi mwa nchi, inatarajiwa kuanza kupokea mvua ya masika. Endapo kutakuwa na mafuriko tena hapa au la, kunategemea kiwango cha maji ya kutoka nyanda za juu kama milima ya Chiranganyi, chanzo cha mto Nzoia.
Hiyo ni wazi. Ikija wakati wa msimu wa vuli, maji ikija lazima itakuwa mafuriko itakuwako.
Katika eneo bunge la Nambale, vijiji vya Makale, Mabunge, Siebuka na Rirekwe, vyote hali ni ile inayoshuhudiwa Bunyala.
Tumehangaika sana kwa sababu hata saa hii tumefika hapa saa 10 ya usiku tunatafuta maji. Watoto wanajitengeneza wenyewe wakienda shule, hata watoto hawapati kinywa ya asubuhi, wanaenda hivyo.
Wale wasio na subira hapa wanalazimika kuteremka hadi katika vidimbwi viwili vinavyosalia karibu na mto Rirekwe. Mifugo pia wanategemea maji haya.
Kuamkia saa 8 hiyo ni kwa sababu ya kung'ang'ana. Tuko wengi, sasa kila mtu huwa anang'ang'ana na kujipanga wakati wake wa kuja kuchota. Tuko wengi na lita 20 kitambo ujaze ni karibu dakika 30 hivi.
Hali sawia inashuhudiwa katika eneo la Teso Kaskazini, huku baadhi ya wakaazi wakitegemea bidhaa hiyo muhimu kutoka nchi jirani ya Uganda.
Lakini sisi hapa shida yetu ni maji. Kwa vile saa hii tunachota Uganda na watoto pia wengi wanaendanga Uganda, lakini shida ni njia, barabara, magari zinapita, mapikipiki. Sasa tunaona kama tuko kwa shida sana.
Idara ya misitu katika kaunti hii inatahadharisha wenyeji dhidi ya kuendelea kulima kando kando ya chemichemi na upanzi wa miti isiyostahili katika maeneo hayo. Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.